Hapa pesa inaenda kutumika. Hey, wacha tu. Lakini watu wa Arsenal sasa, hey, sijui tutaweka wapi masikio. Lakini jamaa si angefanya tu kazi, achane na vitu zingine. Sisi hawa.
Finally, after 22 years, Arsenal finally carried the cup, and it was a huge celebration. I was shocked in Nairobi. It was a big celebration, and I am trying to see whether sometime next year or thereabout, whether Arsenal can come to Kenya. Not anything to discuss now, but I have sent an invitation because I think it will be a great moment for Arsenal to come to Kenya, because they have great fans.
Why? Why
Starting with myself.
Hivyo.
Hey.
You will not.
Hey.
Hamutakuwa mnajibu my president.
What is going on?
Hivi.
Nini?
You cannot keep answering the president like this.
What have we said?
President, now you need to take action kabisa.
What is wrong?
Rais William Ruto akasema ya kwamba after 22 years, Arsenal finally carried the cup. I'm now trying to see if the Arsenal team can come to Kenya sometime next year. Mtu akamjibu, anaitwa JB Classic, akamjibu, hata utuletee Bikira Maria mama ya Yesu, bado ni one term.
Taarifa eti kwamba rais wa taifa la Kenya William Samoei Ruto amewapa mwaliko, amewatumia invitation timu ya Arsenal kabla ya msimu kwanza waitembelee taifa la Kenya. Yaani kabla ya msimu ujao wa ligi kuu ya Uingereza, wana Arsenal wadunde dunde hapa katika taifa la Kenya bwana, ili waweze kujiunga na mashabiki wa timu ya Kenya. Si mnakumbuka celebration za timu ya Arsenal? Sasa sijui kama hili litafanyika au ni promise. Unajua tunasema promise after promise, promise after promise, lakini mashabiki wa Arsenal mnalichukuliaje hili? Na mashabiki wa mpira football at large mnaichukuliaje hii?
Bwana Arsenal, Arsenal, Arsenal. Nimewaita mara ngapi Arsenal?
Guys, welcome back to our YouTube channel. So, apart from the fact that finance bill inapitishwa on the other side, the president is planning to bring Arsenal team in Kenya. So this history ya Arsenal, first of all, it is a good news to some people and a bad news to some people. Kuna watu wenye wana feel like this is misplaced priority kwa sababu like we have a lot of things now we are thinking about bringing Arsenal players in Kenya. First of all, this is my opinion now. First of all, I don't think Arsenal team will come to Kenya kwa sababu unajua Kenya we have always have so much promises zenye hazijaitimia. Hata if you have been following history hata mambo na ball kidogo kidogo, there's a guy called is Fulidioti who is Arsenal fan, alafu na Masagara. There's a time they were promised to go and watch game live huko majuu, but unfortunately mpaka wa leo I've never seen them going there. So hii mambo ya Arsenal kuja, I don't think. Unajua, of course we know that the government is leading us, yenye inatuongoza ni ya ma promises. So I don't feel that Arsenal itakuja. But again, kama like it will cost a lot of money to bring those people here. Kama ni kwa kukuja watakuja. Why would si hiyo pesa inafaa itumike kwa vitu zingine? But I know Arsenal fans are so impressed about this story. So let us listen to some reaction, then we'll come back and talk more. Don't forget to support the channel.
Hiyo mchezo nimesikia hapo ati mnataka kuleta Arsenal Kenya. Kenya si ati ni yetu sisi mafans wa Arsenal peke yetu. Mlete pia hizo timu zingine. Okay? Arsenal si ati ndio peke yake inasapotiwa Kenya. Kama mnaleta timu zote England ichezewe Kariakoo, nini Talanta. Hiyo mchezo yenu naiona sana. Leteni kila mtu ama tutoke hiyo Arsenal by the way. Hata usianze kunibu. Hizo timu zingine nani ataleta? Ziletwe zote. Kama zinakuja Man U wakuje watupigie kelele huko. Oh, sio wao wanapiganga, ni mafans. Walete Liverpool. Liverpool iko na mafans. Jack Chan. Haya, leteni Man City. Yaani zote zikuje Chelsea. Acheni kusumbua watu. Nyenyenye. We, msituharibie moods.
Nawaambianga hakuna timu kubwa kushinda Arsenal. Timu kubwa ni Arsenal siku zote, hakuna ingine, hakuna ingine. Ask me why. President Ruto have invited Arsenal players to visit Kenya. Umesikia Maida amesema Man U?
Umesikia amesema Man City? Umesikia amesema Arsenal because Arsenal is the biggest team in the whole world and some part in heaven. Ruto ameona Arsenal fans ni wengi hapa Kenya, hatuwezi toshea Emirates. Akaamua wacha wao wakuje. Because serikali ni Arsenal. We can do anything we want. We can invite anyone we want. Money is available. Pesa iko, pesa iko. Anyway guys, Arteta asikupata kama una jezi na wewe ni fan wa Arsenal. Unataka asaini nini? Unataka Raya asaini nini? Unataka Rice asaini nini? Kimbia huko Zere Sports Style Hub. Chukua jezi yako ukae nayo, ugoje wafike, upione jezi yako isainiwe huko, hata isainiwe na Saka, Madueke, Gabi, anyone you want. Wanakuja wote.
Arsenal fans mmefikiwa bwana. Arsenal nakuambia President Dr. William Samoei Ruto wa long term amewaambia Arsenal, Arsenal team ya Arsenal pale England, kujeni Kenya bwana. Amewa invite Arsenal wakuje Kenya. Yaani kulingana na ile maandamano mlifanya town ya kucelebrate Arsenal win, ile tu upendo ya Arsenal. President Dr. William Samoei Ruto ameambia Arsenal, tafadhali kujeni tu celebrate hapa Kenya pamoja na timu yetu. Pamoja na fans wa Kenya. Tafadhali President Dr. William Samoei Ruto amewaambia Arsenal, please Arteta, Arteta jamani. Kujeni bwana, kujeni na kina Saka. Kujeni, kujeni nyinyi wote, kujeni Kenya. Kuja tu celebrate hii kikombe pamoja. Juu mko na fans wengi sana Kenya. Yani William Samoei Ruto wa long term, tunajua bwana long term pia ni fan wa Arsenal. Na Arsenal by the way, wajamaa wa Arsenal, hebu pigieni kura long term. Hebu pigieni kura President Dr. William Samoei Ruto 2027, fan wenu bwana. Amewatetea, amewaambia Arsenal bwana, Arteta bwana, leteni Arsenal, leteni Arsenal team mzima. Team mzima mpaka wenye wako kwa bench wakuje Kenya. Na wakuje na kikombe, tukuje tu celebrate hapa Kenya, tuwaonyeshe vile ina celebratiwa hii kitu ya kikombe hii. Congratulations Arsenal bwana. Mimi ni mtu wa Manchester United lakini congratulations Arsenal. Sasa mtakuja, players wenu watakuja Kenya. Sasa fans wote wa Arsenal ni wa long term. Fans wote wa Arsenal ni long term. Sasa sasa tuko long term. Congratulations.
Aialika klabu ya Arsenali kuzuru Kenya kwa kuwa na ushabiki mkubwa.
That is a good move.
Which move is good?
Yani to invite Arsenal to Kenya. That is nice, by the way. That's good marketing of this country. Ushaona kitu kama Rwanda pia they're doing it very well. Because ukija kuangalia jezi za Arsenal, visit Rwanda.
Visit Rwanda ile.
Na ime market Rwanda pakubwa sana. They're receiving visitors all over the world. Courtesy of Arsenal team.
Alafu unajua pia Tanzania, by the way, for the first time, though the first African country in the World Cup right now ambao wana advertise Tanzania. Wanasema visit Tanzania.
Visit Tanzania.
Imemulikwa huko katika World Cup kabisa. It's the only African country advertising during this time.
So nataka watu mafans wa Manchester United, Kenya nini, Chelsea, msianze kusikia kiwaru, msianze kusikia vibaya. The only team that can market you very well, it is Arsenal.
Nataka tuelewe kitu kimoja, eh? Rais ni wa nchi ya Kenya. Sio rais wa timu ya Arsenal.
Sijakataa.
So kama ataleta Arsenal, alete Chelsea, alete Manchester, alete sijui Manchester City.
Sijakataa. No, no. No, no.
Manake tupo sisi.
No, tunaangalia ni gani ambayo ina make sense.
Unless unless Mwashumbe anasema anataka tu kura za Arsenal peke yake.
Tunaangalia ni gani ambayo iko na mvuto zaidi. Tunaangalia ni gani inaleta mvuto zaidi na ni gani itasaidia hii nchi ya Kenya.
Na nimeondoka mimi.
So personally, I don't know much about teams visiting a country. I don't know what influence they bring. But if it's going to market our country, pia on the other side, we have to look it on that side pia. It can help. So if it is going to market our country, why not? The same when IShowSpeed came to Kenya, you saw how our country trending for some times. So maybe it's important for them to come so that they market our country, and we'll appreciate about that. But again, kama ni kutumia tu pesa for no reason at all, and the question that we need to ask ourselves, sasa ni maplayers wote wanakuja plus the coach, ama how is it going to happen? And I know that it should happen at the Talanta Stadium, yenye haijamaliziwa bado, but it will happen there. So of course Kenyans, maybe Kenyan players Harambee Stars will play against Arsenal and see venye mutatandikwa huko ni mbaya sana. Unajua Arsenal, but I'm an Arsenal fan, but this is what I think: if it's going to waste Kenyan money without any impact, It's a waste of time. But if it's going to have an impact in our country, then it's a good idea. Otherwise, tell me your opinion down there in the comment section. Don't forget to subscribe. Don't forget to support this YouTube channel. See you in the next video.